Sasa kwa sababu ibada yetu ni ndefu, bado tunaendelea na shughuli nyingine. Tumsifu Yesu Kristo. Utume wa damu. Ninyi sasa kwanza natoa utaratibu. Wale wanaopokelewa kwa mara ya kwanza watakuwa eneo hili hapa na waje eneo hili. Mara ya kwanza wasogee hapo hivyo. Wanaopokelewa kwa daima waje hapa hivi, na wale wengine wanaorudia tu watasogea eneo hilo hilo. Msogee, zoezi linalosema lifanyike sasa hivi. Mpaka tumegongewa na kengele. Tumsifu Yesu Kristo. Ina maana twende spidi. Mara ya kwanza hapo, na maana wapya na mnaomba kujiunga na utume wa damu. Alafu wale wanaomba kupokelewa kwa daima wawepo hapa hivi. Kuna nafasi ya kutosha tosha, hata kama nakuwa mbele na nini hapo hivi. Kuanzia hapa hivi mwende hivi. Mnaweza mkasogea sogea hadi huko. Ninyi wa daima nyinyi mmeshakuwa wazoefu, kwa hiyo mko hivi. Kwa kwanza nitamwomba mkuu wa shirika aweze kubariki vile ambavyo tutavipewa hapo mbele, abariki vyote vilivyoko hapo ili tumalize hilo zoezi, alafu ndipo tutapokuja na hili zoezi. Mbona kama vile hamuelewani? Haujui wa daima au wa wapi? Naona kama vile hamjui jui hivi. Nyinyi msogee hivi kidogo. Wa mwanzo, ehe, ili tupishe nafasi kubariki kwanza hivi. Kwamba kuja kubariki hivi hapa ambaye tutakuja kuwagawia pia. Naomba msogee mwende hivi kidogo. Ili aweze kubariki vyote vya hapa. Tutawapa rosari wale wa hawa wa kwanza. Tutawapa na damu ya Kristo mtu wa rehema. Alafu tutawapa hawa wa daima. Kwa hiyo mimi nataka tubariki vyote.
Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya Mtakatifu Gaspar del Bufalo katika kanisa lako, kwa utume aliofanya na kwa ibada kwa damu takatifu aliyoieneza. Basi tunakuomba ubariki sanamu hizi za mtume huyu wa damu azizi pamoja na vitabu hivi vya sala, beji na rozari na Biblia takatifu tutakavyopewa hawa ndugu zetu waweze kueneza utume huu wa damu na kuishi tasawufi hii, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Asante. Sasa kinachofuata ni ombi maalum la wao wanapoomba kuingia. Wanaanza kwanza hawa, afu mtakuja ninyi. Ninyi wa huku mwanze. Ninyi mnaopokelewa kwa mara ya kwanza. Mnaanza kusoma hayo ambaye yako hapo. Baba mnamsema. Ngoja, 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 ngoja. Tumsifu Yesu Kristo. Msome kwa pamoja. Baba mkuu wa shirika, huyu ni baba mkuu wa shirika la Misionari wa Damu Takatifu. Tuende pamoja. Sasa kwenye mimi hapo majina tunayasikia kutokana na maiki.
Mimi Wilhelmina Pascal Masao.
Mimi Rita Michael Ngalo.
Mimi Anna Hippolyte Mushi.
Mimi Hippolyte Joseph Mushi.
Mimi Sara Sambo.
Mimi Chegisi Sifueli Kimati.
Mimi Alice Jeremia Ndiali.
Mimi Florian Ngunangwa.
Mimi Padre Vedasto J. Ngowi, CPPS, mkuu wa shirika la Wamisionari wa Damu Azizi provinsi ya Tanzania, nawapokea kwa muda katika utume wa walei wa damu azizi ya Yesu. Kwa Kwa maneno ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, mwasisi wetu, tunaomba damu ya Yesu Kristo ituimarishe kweli kweli. Tafakari yenu ya mada za mafunzo ya maandalizi pamoja na ushirikiano wenu na wanachama wengine wa utume wa damu, marafiki wa shirika, wa misionari wa damu azizi na maisha ya utume, kwa pamoja viwapatie mwanga na kuelewa upeo kuhusu wito wenu wa kueneza upendo wa damu ili muweze kuitikia kwa uaminifu mahali popote. Na wahakikishieni kuwa mtapata msaada wa maombezi wakati wote kutoka kwa wanachama wengine wa utume wa damu na marafiki na wamisionari wa damu azizi. Karibuni sana.
Makofi na vigelegele kwao. Basi hawa wameshakaribishwa kwa mara ya kwanza, na sasa tunabaki hivyo hivyo. Tunaenda hawa sasa ambao wanakaribishwa, wanaomba ombi kwanza la kudumu. Karibuni wote kwa pamoja. Mimi subiri tuseme majina.
Mimi Grace Romward Rutabanja.
Mimi Theonestina Emmanuel Kajuna.
Mimi William Fidelis Kagaruki.
Mimi Fabiola Msalale. Mimi Emeline Bashasha.
Mimi Theodori Bashasha.
Mimi Mary Soka.
Mimi Monica Shio.
Mimi Augustine Shio.
Mimi Maria David Mosha.
Mimi Mary Consolata Chale.
Mimi Agnes Francis.
Mimi Julius Rutabanja.
Mimi Caroline Mtagwaba.
Mimi Agnes Shengena.
Mimi Janet Mwemezi.
Mimi Desideria Blastus Ngolo.
Mimi Philomena Rweramira. Mimi Mary Emmanuel Malia.
Mimi Frida Tobias Makoi.
Mimi Adeline Moshi.
Mimi Atanasia Valentine.
Mimi Mariam Masele Shumasike.
Mimi Flora Simon Jau.
Mimi Teresia Nyotoka. Mimi Martha Peter Ndayansi.
Mimi Bernardina Nyange.
Mimi Helen Martin.
Mimi Padre Vedasto J. Ngowi, CPPS, mkuu wa shirika la wamisionari wa damu azizi provinsi ya Tanzania, nawapokea rasmi na kwa daima kila mmoja wenu katika utume wa walei wa damu azizi ya Yesu. Kwa maneno ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, mwasisi wetu, tunaomba damu ya Yesu Kristo tuimarishe kikweli kweli. Tafakari yenu ya mada za mafunzo na maandalizi pamoja na ushirikiano wenu na wanachama wengine wa utume wa damu, marafiki wa shirika, wa misionari wa damu azizi na maisha ya utume, kwa pamoja viwapatie mwanga na uelewa mpevu kuhusu wito wenu wa kueneza upendo wa damu ili muweze kuitikia kwa uaminifu mahali popote. Na hakikishieni kuwa mtapata msaada wa maombezi wakati wote kutoka kwa wanachama wengine wa utume wa damu na marafiki na wamisionari wa damu azizi. Karibuni sana.
Sasa kwa pamoja wanasali sala, wanaweza kupiga magoti wapige, wanaoshindwa kwa sababu ya umri na vingine, ili waweze kujikabidhi na kujiweka wakfu kwa damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hebu tusome hiyo sala iliyoko hapo.
Bwana Yesu aliyewachagua mitume na kuwaagiza waende duniani kote kuhubiri Injili kwa kila kiumbe, na akawaagiza wawe mashahidi wako, tunawaombea hawa wanachama wapya utume wa walei wa damu azizi, waongoze katika wito wao, waendelee kutambua wajibu wao na wasikate tamaa katika kukabiliana na changamoto za kiutume. Unaishi na kutawala milele na milele.
Makofi tena na vigelegele kwao. Msimame. Basi mwisho mtapewa zana za kazi zinazoendana na utambulisho. Hawa wa kwanza kwa shirika atakuja kuwapa rozari na damu ya Kristo mtoa rehema, na hawa wengine watapewa beji zinazoendana na utume huo wa damu. Sogea frat, imefungwa kwenye fungua. Fungua. Tatu imefungwa kwa upande mmoja. Haya. Kwa nampa moja moja. Tole msaidie kutoa moja moja. Haya, toa moja. Hawa wa kudumu mtasogea hapa mpewe beji zinazoendana na ninyi. Sogea hapa mje mchukue moja kwa moja hapa, mnaenda kuketi. Sogea hapo. Unapewa, utaenda kuvaa huko. Sasa kwa kuwa ibada yetu imekuwa ni ndefu na tumesali mara mbili mpaka tatu, maombi mengine ya animation tunayafuta. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tukawa tumesoma maombi kwenye ubatizo, ndoa, maombi ya utume wa damu, maombi tumeshaomba. Kwa hiyo na haya maombi tuyahitimishe. Sasa kitakachofuata, tulishakiri imani kwenye ubatizo, kitakachofuata sasa ni tuendelee na matoleo